Zuri binti nyoka. Kuna muda huruma inaponza, kubeba msalaba ambao sio wa.
Najua unataka kufahamu mdogo wako yuko wapi. Namaanisha Selina. Lakini kumbuka una vitu vyetu. Una pete yetu. Nahitaji hiyo pete haraka sana.
Wanafanya mtoto mdogo, si ndio? Unamaanisha kwamba wewe ndiye mmiliki wa ile pete? Maana inaonekana kabisa mmiliki wa ile pete ni mwanamke, kwa sababu manukato ya mule na wewe tofauti. Sasa iweje useme wewe ndio mmiliki? Tusende mbali sana. Wewe unahitaji ile pete? Naomba nifanye kitu kimoja tu. Niletee Selina hapa, yaani mdogo wangu mimi, alafu nakupatia pete.
Naona unaniletea maelezo mengi. Alafu mimi huwa sihitaji maelezo mengi. Mimi huwa ni mtu wa vitendo. Sasa nisikilize kwa makini. Kama utajifanya mkaidi, nitakufanya kitu kibaya. Ninahitaji hiyo pete haraka sana.
Sikiliza. Usinitishe. Kaa ukijua hapo katika mji wangu, usinitishe. Nimekwambia hivi, niletee Selina alafu nakupatia pete. Wewe unataka pete? Wakati sio mali yako. Mlete Selina, mimi nakupatia pete, haina shida.
Okay, sawa. Nitamleta Selina. Ila nikimleta Selina, timiza ahadi yako. Ninahitaji hiyo pete. Usiporudishia hiyo pete, nitakuvunja vunja, nitakusambaratisha.
Acha kuongea sana, nenda kalete vitendo. Ondoka. Unakuja kunitisha katika uwanja wangu.
Ah, ah. Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka. Kuna muda huruma inaponza, kubeba msalaba ambao sio wako. Sio leo, sio kesho, sipo chini, sipo juu. Nachimba kaburi langu angali niko hai. Huruma yangu ndio kifo changu, tamaa ya mali majuto kwangu. Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka, umeleta mabalaa kwenye maisha yangu. Sikujua kama itakuwa hivi. Oh, oh, kuna muda mapito ni majaribu, lakini sio kwaheri. Sikujua kama sikio la
Ulitaka kujua uhalisia wangu na ulitaka kunijua mimi ni nani. Sasa hauwezi kunikimbia hata siku moja, na kama una uwezo wa kukimbia kifo chako, basi una uwezo wa kunikimbia mimi. Lakini kama huna uwezo wa kukimbia kifo chako, mimi sikimbiriki hata siku moja.
Lakini mi kosa langu nini? Lakini kukusaidia tu mimi ndo makosa yangu. Alafu wewe unajua Selina alipo, maana akanipotea kwenye mazingira ya kutatanisha, na uliniambia Selina lazima afe. Lakini sisi tumekosea nini? Lakini nyinyi
Sahau kuhusu Selina. Kitu ninachokihitaji sasa hivi ni vitu vyangu tu.
Vitu gani? Mbona mimi sijachukua kitu chochote kutoka kwako? Au umenifananisha?
Selina anajua kila kitu, yeye ndiye alochukua. Hata hivyo, pete yangu unajua nani alokuwa nayo, na kama unamhitaji Selina, nirudishie vitu vyangu vyote.
ZURI binti Nyoka, Zuri binti Nyoka, kuna muda huruma inaponza kubeba msalaba ambao sio wako, sio leo, sio kesho, sipo chini, sipo juu, nachimba kaburi langu ngali niko hai. Huruma yangu ndio kifo changu, tamaa tamali majuto kwangu. Zuri binti Nyoka, Zuri binti Nyoka, kuna muda
Nimekutoa kule kukuleta huku kwa sababu ile sio sehemu sahihi ya mazungumzo yetu. Nafikiri wewe ndo mmiliki wa ile pete, maana nilivyosikia tu harufu yako na manukato yaliyokuwepo katika ile pete vinaendana kabisa. Kwanza mimi nishukuru kuja katika mji wangu, alafu jingine, kwa kuwa wewe ndio mmiliki wa ile pete, uhakika huo nao, na ile pete Ameidondosha mdogo wangu mimi pale pale nyumbani kwangu. Toka siku hiyo sijamuona tena, na imani wewe unajua namuhitaji mdogo wangu.
Mdogo wako tamaa zake za mali na tabia zake chafu ndizo zilizomponza.
Aha, sasa ndo naelewa kitu. Nimezunguka sana, leo ndo naelewa kwamba wewe ndio umchukua mdogo wangu, si ndio? Sasa pete yako ninayo, ila sipo nayo hapa. Ili nikugaie pete yako, naomba nirudishie mdogo wangu kwanza, alafu nitakupatia pete yako.
Sikiliza nikwambie, kukaa na hiyo pete sawa sawa na kujiingiza katika matatizo, kujihusisha na kesi isiyokuhusu.
Sikiliza, mimi sijaingia huko. Kitu ambacho nachokihitaji mimi ni mdogo wangu tu. Pete haina shida, mimi nitakukabidhi pete yako. Niletee tu mdogo wangu basi.
Kama ni hivyo basi haya, ila usije kwenda kinyume na makubaliano hata siku moja. Japokuwa sijawahi kuweka makubaliano na binadamu hata siku moja, wewe ndo wa kwanza.
Basi sawa, mimi nashukuru sana, na mimi pia sina tabu ya aina yoyote ile. Ukiniletea mdogo wangu nitakupatia pete yako.
Katika vitu ninavyovitafuta kimojawapo unacho wewe. Nipe.
Upo sahihi. Kimoja ninacho mimi, na sio shida kupatia, ila nikikupatia utaniachia uhuru wangu, hamtonisumbua. Tukubaliane hapo.
Ukinipatia hivyo vitu sina tena shida na wewe.
Bado hujanishawishi. Selina mumemchukua na hivi vitu muvichukue. Kukupa nitakupa, lakini nataka nijue uhuru wangu nitaupata. Sawa, Selina mmemchukua, je, mimi mtaniachia huru?
Nisikilize nikuambie kijana, kuendelea kubaki na hivyo vitu sawa sawa na kujiongezea matatizo. Nipe, nipe.
Sawa mheshimiwa, nakupa. Yaani vitu wenyewe ndio hivi ambavyo vinataka kututoa sisi roho yetu. Hivi. Chukua.
ZURI binti nyoka, Zuri binti nyoka. Kuna muda huruma inaponza, kubeba msalaba ambao sio wako, sio leo, sio kesho. Sipo chini, sipo juu, nachimba kaburi langu angali niko hai. Huruma yangu ndiyo kifo changu, tamaa ya mali majuto kwangu. Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka, umeleta mabalaa kwenye maisha yangu, sikujua kama itakuwa hivi. Oh, kuna muda